Ita, nipo ndani.
Niingie ndani?
Njoo na maji.
Vipi tena? Pole.
Nimezidiwa.
Hospitali hujaenda?
Hata nikienda hospitali haitasaidia kitu.
Maji haya. Sitaki.
Sasa ndo nini?
Shem. Nimekuambiaje? Nimesema sitaki. Mbona unataka kuniletea vishawishi? Eh? Mbona unataka kuniletea mambo ya unyoka haya? Alafu mimi leo, kesho na kesho kutwa ndugu yangu atanionaje? Mimi sijalelewa katika maadili hayo. Sijalelewa katika desturi hizo. Kwa nini unataka kunigombanisha na ndugu yangu?
Ndugu yako kwanza hapa amekujaje? Tunaongea mimi na wewe. Alafu hawezi kujua, labda umwambie wewe.
Nisikilize. Kama mmenipangia njama ni bora uniambie. Kwa sababu nilikuwa nimepanga nije nikae hata mwezi ni enjoy. Lakini kwa hivi vitu unavyoniletea siwezi kuvumilia. Alafu kumbuka kwamba mimi ni mwanaume, eh? Mambo hayo unaniletea letea haya majaribu haya. Haya majaribu ndio yalomponzaga hata Adamu haya. Akala tunda. Ndio hivyo vitu unavyotaka kuniletea. Mwisho wa siku utaonekana wewe, nitaonekana mimi. Aanzaye siku zote avumi, ila anayemaliza sasa jamii yote itakuwa inamlalamikia yeye.
Hivi wewe ujifikirie kuna wangapi lakini nimekuona wewe. Ujiulize yani kwa nini wewe? Mimi unanidhulumu sana nafsi yangu. Yaani sio siri. Unifanyie haki.
Wewe ndio unanikosea mimi. Tena isitoshe umenipangia njama mbaya. Yaani naona kabisa njama mbaya umenipangia.
Ushe mna sijui toleo gani? Mbona mshamba hivi?
Bangi ya leo sio kuikurupukia. Imetoka Arusha, kaletea mwanangu mmoja hivi anaitwa Chuga Mkola. Unajua watu wengi wa Arusha wanaume wakija daa wajifanya anaitwa Chuga. Wanawake anaitwa Manka. Wanapiga virungu wao. Aha.
Hii mwanangu nitaiwasha mwenyewe.
Au nikuashie?
Nitaiwasha.
Sawa sawa.
Sasa kama utakumbuka muda ule asubuhi nilipokucheki katika simu, si nilikwambia mwanangu na maseke, yani na mikasa imenitokea hatari.
Wewe hujaniambia Maseke. Wewe ushaanza kuvuruga wewe na dawa wewe, eh? Hujaniambia mimi.
Sio dawa bwana. Hebu kumbuka asubuhi vile nimekwambia wa mwanangu kuna kisanga hapa kimetokea na kutafuta ili nije tuongee issue.
Nakumbuka kama hivyo nakumbuka, eh? Sasa mwaga sasa sera zilikuwaje?
Yeah. Mwanangu sikufichi. Yule shemeji yangu Jau. Yaani yule shemeji yangu hafai kabisa. Si ndo akanipigia simu nipo kazini, anipigia simu, ananiambia njoo faster nyumbani. Mimi nikatoka, nikajua kuna matatizo. Nimetoka zangu speed, si unajua? Yaani nikawahi ta, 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 ta. Nimefika pale napiga hodi. Sisikii mtu akijibu. Nikapiga tena hodi, kumbe upo ndani. Nikafungua mlango nikaingia. Sasa tena ndani hapo tena ananiita chumbani.
Hii chumbani?
Chumbani kwao mzee. Si nikaingia ndani kule. Nikamkuta mwanangu kajichanua, yani chano. Ha! Mwanangu yani pale kulikuwa na kila dalili yoyote mbaya. Mwanangu nikasema hapa sio kweli, hapa mimi lazima nitoboe nitoke. Na uzuri mwanangu Moyoni kwa sababu nilikuwa nimekamia ile. Roho Mtakatifu akasimama na mimi. Nikatoka ndani mule mwanangu. Yaani nimekaza. Unajua mpaka sasa hivi najiuliza nimetokaje tokaje pale.
Hujabatua wewe.
Ah, sijabatua mwanangu. Tena kingine usichokijua. Nilivyotoka mpaka nje kanifuata mpaka nje. Yaani yule mwanamke jini anataka kunivuta, nikakurupuka nikakimbia.
Hey, umekimbia.
Ah, nimekimbia baba.
Mwanangu jua fala wewe. Yaani mwanangu ni nyama. Unaitoa nyama ule unyamaze, utaki. Wana shemeji baba shemeji kula nyama nyamaza. Yaani utakapopewa nyama afu unyamaze. Sasa umepewa nyama kabla hujala umekuja kutangaza. Wewe yani cha kwanza labda nikwambie, sawa eh? Wanawake hawa mara nyingi waga kuna sehemu zao wanataka kufika. Sasa usipomfikisha mwanamke kwenye kiwango cha FIFA, sawa eh? Wenda kakaako kuna kiwango cha FIFA afiki. Kwa anataka labda umfikishe wewe. Sasa usipomfikisha wewe ataenda kufikishwa nje, utakuwa umezalilisha ukoo.
Ah, mwanangu wewe jamaa wewe. Yaani sijawahi kufikiria kama unawaza mawazo kama hayo. Wewe unajua unataka unipe mimi dhambi.
Ukafanya dhambi. Yani kingine sasa kama ulikuwa hujui. Shemeji, ukiwa unamla kwa sirisiri, kuna vitu vinakuwa vinaenda vimenyoka. Kwa mfano wewe una shida zako, kama unataka kula dawa na chenji una. Shemeji anaweza akakuungia ungia, lakini sio tu hivyo. Muda mwingine pale kwenye masuala masomolo pale kula kula, utakuwa kwenye chakula chako unaenda sawa na kaka yako. Yaani kama sio kumzidi, inategemea sana upigaji wa show. Kama show yako anamzidi kaka yako, mbona unaishi vizuri wewe? La sivyo utaambiwa vitu ambavyo havipo, uende usitoboe ponye usikae.
Anaweza kanitengenezea njama. Kwa hiyo mwanangu unaniambia hata katika msusi pale mimi nitakuwa nazidishiwa.
Ukimbomoa
Mambo yananyoka.
mwanangu bwana ananenepa. Yaani mle kutana naye usoni, ajua ni kama unavuta bangi. Ila sasa hivi anajua. Umejisahau bwana.
Alisema Seregogo, penzi ni kama mmea au chipui muogo, pale pasipo mbolea we vilikushinda vidogo, hata vya kunitetea. Fika.
Odi.
Karibuni warembo.
Asante.
Hey, jamani, karibuni mkae.
Kuna mkaaji sasa hapa?
Naona mmeamua kuto kuniwekea baraka nyumbani kwangu leo, maana sio kwa wima wima hivyo.
Unalalamika sana.
Aya, niambie.
Mimi nimekuja hapa nina jambo langu nataka nikwambie.
Jambo? Jambo gani?
Nataka nifanye birthday yangu.
We. Bila shaka huyo sponsor.
Si unajua tena mimi na mambo yangu.
Una baya.
Kabisa.
Jambo hilo lini na wapi?
Tarehe 15 jua lilotana.
Mama, inaonekana sponsor ana mawe.
Chague vitu vya ajabu.
Maana ule ukumbi si wa kitoto, yani kiingilio chake tu. Ila shogangu sio swala. Hapa jambo limefika. Jambo tunalo na tunatamba nalo.
Ndio maana nimekuletea wewe tena.
Yaani afe punda mzigo ufike.
Ndio maana nakuaminia shoga yangu. Wewe tena.
Kijola?
Mimi mambo ya vijana ndo sitaki.
Wewe.
Shogangu wazungu huko. Hey.
Mnanijua jamani. Kwa hiyo sare ni black and white.
We. Aya. Unavaa nini hiyo siku tukasagule sagule mapema?
Hapa yenyewe yaani nilivyokuwa natoka huko nikija hapa, nilikuwa nataka nikuambie kuhusu huo mchezo. Naomba unipe kwanza tarehe 10.
Ah, wewe naye mgaigai kutoka mtu wa 10 mpaka mtu wa 7.
Shogangu sina hela. Unajua sina hela.
Ndo udugu tena, udugu lawama. Nitaongea na Malmasi kama atakubali, yeye atachukua mtu wa 10, utachukua mtu wa 7.
Wow. My goodness. Jamani, habari za saizi?
Nzuri.
Nzuri.
Jamani, karibuni ndani.
Asante.
Asante.
Shem. Hata kuniambia kuna ugeni.
Si ndio umewasikia umetoka?
Ai, shoga yangu. Sisi hata wakaji.
Tuache. Tuache.
Acha tuondoke.
Sawa shoga yangu, mimi nashukuru kwa kuniletea taarifa. Jambo hilo limefika mahali pake.
Haya.
Usijali.
Haya.
Usisahau kumwambia Mama Juma alete la mchezo, maana na siku ya 3 hajaleta hela.
Usijali.
Shem, samani. Hivi huyu aliyekaa upande wa huku ana rasta ndefu, ni mke wa mtu?
Yule pale hajaolewa ila ana bwana wake na ameshamtolea barua. Tena bwana wake mwenyewe huyo, usalama wa taifa. Yaani bunduki nje nje. Chaka bovu lile.
Lakini mimi sikuuliza kwa nia mbaya. Lengo langu kwa sababu alikuwa anakuja kuja hapa nyumbani, kuna muda mnapishana, wewe unakuwa upo. Alafu vile vile mimi simjui, siwezi nikamwita njiani eti we dada eh. Nilikuwa tu nataka nimjue. Sio kwa nia mbaya. Au?
Umjue? Ah, yaani usitake hata mazoea naye. Kwanza mcharuko ule hata hajatulia shemeji yangu. Yaani hajatulia hata kidogo, janga la moyo lile. Achana naye.
Salamu alaikum mume wangu.
Waalaikum salaam warahmatullahi mke wangu.
Habari za kazi?
Ulikuwa wapi mke wangu?
Mume wangu, nilikuwa huko kwa rafiki yangu, ana matatizo kidogo na mume wake, ameniita nikamsaidie.
Kwa hiyo mke wangu, siku hizi umekuwa baraza la usuluhishi.
Hapana mume wangu, si unajua kama fulani rafiki yangu, lazima nikamsaidie matatizo madogo madogo.
Mke wangu, kumbuka unapomulika nyoka, anza miguuni mwako. Na vipi nguo zangu za kazi umeniandalia?
Hapana mume wangu, ila bado sijachelewa, bado mapema, nitafua, nitazikung'uta, nitazinyosha, zitakuwa sawa tu.
Mke wangu, naona unajaribu kupambania ndoa za watu zikae sawa, lakini ya kwako unaiharibu mwenyewe mke wangu.
Hapana mume wangu, samahani, haijirudii tena.
Naomba nifungulie mlango, alafu naendelea maji ya kuoga.
Odi. Furaha.
Oh. Wewe.
Vipi?
Shoga, hapa ndani mna ugeni muhimu. Naomba tukaongelee pembeni.
Sawa.
Ehe, vipi mama? Mbona asubuhi asubuhi kwema?
Kwema, nimekuja kukuaga na safari.
Safari?
Nataka nisafiri. Naenda Arusha.
Da mpaka Arusha. Ah, kufuata nini?
Kuna biashara naenda kufuatilia.
Sawa, sio mbaya. Unajua ukiwa unafanya kazi sehemu kwa kuna delay, sio mbaya kuangalia sehemu ambayo ina manufaa zaidi ya pale.
Kwa kweli.
Kwa hiyo unaenda lini?
Kwenye kama tarehe 5 hivi.
Tarehe 5, leo tarehe 1. Na maana una siku kama 4, yani bado upo upo.
Siku kama 4 tu.
Jamani. Sawa, mimi nakuombea tu kwa Mungu safari njema.
Asante. Pale nyumbani kuna vijola jola. Si unajua mimi sio mvaaji sana vijola. Utaenda kuvichukua.
Sawa shoga yangu, si wazi, maana vijola vyangu mwenyewe kidogo vilikuwa vishaanza kuishaisha, kwa hapo ukiniongezea ongezea wingi nitatamba pa mtaani.
Usijali mie tena na wewe.
Sawa mwaya.
Aya, sasa ngoja nielekee kazini.
Poa basi, baadaye nitakuja ofisini kwako.
Aya, karibu.
Poa, maana vinywa vyangu vimefumuka fumuka hivi.
Aya, shoga.
Shemeji.
Niambie.
Safari ya wapi?
Da, naingia kijiweni hapo.
Ah, asubuhi yote hii. Subiri tangu kupikie chai basi.
Ah, sema yani sikufichi, nimechelewa kinyama. Na hapa yenyewe nimepigiwa simu afu kuna issue muhimu sana.
Ah, jamani. Unataka kuondoka kabisa bila kunywa chai yangu kweli?
Hamna, usijali, nitaenda afu nitarudi.
Sio vizuri. Mimi naomba unywe chai alafu ndo uende.
Okay, sawa, nakujua. Kikomalia kitu.
Shem bana.
Naona sura iliyojaa furaha na bashasha shosti.
Hizo ni dalili ya sura za watu waliofanikiwa katika majambo yao wanayoyapambania.
Hatimaye ndege mjanja kunasa kwenye tundu bovu.
Jibu hilo. Kazi yako ni kupigia mstari tu, maana kazi yako nimeifanya kama ulivyoniambia.
Naona kazi yako umefanya kwa ubora shosti.
Oa mwanangu. Kwanza leo mwanangu na furaha kinyama. Ule ushauri wako mwanangu si nimeutendea kazi mzee wangu.
Kwa hiyo nakuambia kwamba umebatua.
Yaani si ndio maana nimekuja hapa nikusimulie mzee wangu.
Ehe.
Yaani kifupi mwanangu, yule mwanamke muone vile vile. Yule mwanamke ana hatari mzee wangu. Yaani usimuone vile ukamdharau mzee mwenzangu, yani mwanangu kila engo unayojua wewe anaitendea kazi. Nimepelekeshwa engo nyingi. Yaani mara engo hii, mara engo hii, mara engo hii. Ndugu yangu wewe.
Kwa hiyo shemeji yako fundi.
Ya. Yaani yule baba hata pale VETA pale hawamwezi.
Eh?
Kabisa.
Lakini pia kingine, uje wewe ndugu yangu wewe umetoka mbele. Mimi najuaga mbele uje kuna baridi baridi. Bongo hapa hot. Hot girls. Yaani hot hot. Unaelewa kusema hot hot eh?
Naelewa.
Hajaifinyia kwa ndani.
Ai. Mwanangu sio kila kitu nikusimulie babu. Yaani unaweza ukamtamani.
Shemeji yako anajua kufinyia kwa ndani.
Yaani nakwambia mwanangu michezo yote yule mtoto yani mwanangu michezo yote.
Anaenda. Eh?
Sasa mpaka kila kitu nikuhadisie bobu.
Kwa hiyo umepiga mswaki chooni.
Mwanangu wewe. Mwanangu yani kama kuhadisia tena imekuwa tatizo. Basi sikuhadisie yani. Yaani sikuhadisie.
Tia namba za shemeji yako.
Namba za
Na mimi nibatue.
Yaani mwanangu serious.
Kizuri kula na ndugu yako baba. Wamekula na ndugu yako na unanigia ndugu yako.
Mwanangu wewe sikiliza. Wewe mwanangu mimi na wewe yani tuendelee hapa kushesha tu. Mimi na wewe tunashesha, lakini sio vitu vingine tunashare tena ndugu yangu.
Baridi anyway. Naona umenipiga kibambi hapa. Ila sio mbaya. Kwa ajili au kwa sababu umefanya vizuri kazi yangu. Na kugea SK bure leo.
Acha masiara.
Toa pipa moja unyonge mwenyewe.
Sawa.
Mwanangu Cheche. Unaona vile vishao vile? Oya kimoja mimi na kibilivu kinoma kile cheupe kile.
Sasa ukichane ukweli.
Wasema mimi kila nikikutana naye dasti kibao yani. Kinaniletea mieusho mwanangu ujue.
Sikia babu, hakuna mkate mgumu mbele ya chai.
Ehe, nye machula nye. Simameni kwanza hapo hapo.
Nini wewe? Na kwanza umetuhitaji?
Sikia mamtu. Mimi nimekusimamisha hapa kwa jambo hilo moja, wala sitaki kona kona kama londe about. Oya mimi nakubilivu kinoma mamtu ujue, yani mimi nakupenda ile ile yani. Alafu yani mimi kila nikikuona mwenzako moyo wangu unadunda tu tu tu.
Hivyo unajisikiza unachongea? Mtu anapokuheshimu, jaribu nawe kuonyesha heshima. Hiyo ndio maana halisi ya heshima. Alafu mimi sio kama wanawake zenu wa huko mtaani. Pia mimi ni mke wa mtu. Unavyonisimamisha na kuongea upuuzi wako, vipi kama mume wangu akinikuta hapa? Unafikiri atanichukuliaje?
Wasikia wewe chula, kama mke wa mtu sumu migeto maziwa ni.
Fula, tuondoke, achana naye.
Mpuuzi huyu. Haiwezekani mimi anisimamisha na niongelea upuuzi wake. Tena ukiniona iwe mwanzo na mwisho leo na ukome.
Oh mwanangu Jenje, ude mbona kaniletea dasti, kanipiga mimi?
Ndiyo.
Anachukulia baridi au vipi?
Wewe chula vipi wewe? Nachukulia mambo au vipi?